Nisikilize mtu wa Mungu. Mungu ameruhusu mwanadamu afanyike hekalu lake, naye Roho wa Mungu akakaa ndani ya mwanadamu. Nisikilize vizuri. Lakini ndani ikiwa haina room ya Roho wa Mungu, Roho wa Mungu huondoka. Na Roho wa Mungu akiondoka, ndio sababu huwa unakutana na vitu zinakusumbua. Anasema angalia sana shina la uchungu lisije likachipuka ndani yenu na kuwasumbua. It troubles your life. But ukimpa Mungu room, you will let it go. Ni kama mtu ambaye katika mikono yake amegwama na vitu. Mungu hawezi akakupa vitu vingine vipya until hii uliyo nayo uiweke chini, kisha akupe vitu unavyotaka. Wakati moyo wako umegwama na vitu, Mungu huwa anagwama na vitu zake, anakuangalia sasa. Bwana asifiwe. Ndani ya moyo, kile kilimfanya Eliabu hakupanda ni moyo. Maandiko yanasema hivi, Samueli akamuona maumbile ya nje ako na qualification, akiwa ameshika pembe akitaka kumwagia. Maandiko yanasema mafuta ikakataa. Mungu akamwambia usimumwagie kwa sababu wewe umeangalia, lakini mimi naangalia. Wangapi wanajua hiyo? Wewe umeangalia nini? Nje, maumbile, lakini mimi Mungu nimeangalia moyo. Condition ya moyo wake haiqualify mimi kumsaidia. Mungu akatoa uwepo wake. Hapo ndipo David alitafutwa. Nisikilize, uko hapa, be seated for 1 minute. Thank you so much. I'm sorry for picking part of your time, lakini sijui kwa nini, but I failed to teach you. Uko hapa, one, haujaokoka. Number 2, kuna kitu kinakusumbua ndani ya moyo, kuna pain mingi. Naomba tu niombe na huyo mtu, au wengine nataka nimalize ibada, tutaomba baadaye. Lakini mtu huyu hujaokoka. Number 2, ndani ya moyo kuna pain mingi. Njoo hapa, nitaomba na wewe. Kile unahitaji ni ticket peke yake ya kuunganishwa na mbingu. That is the only thing huyo anahitaji. Hiyo si deliverance. Thank you so much. Hata hapo nyumbani, God bless you for tuning in in this program. You can only do a favor to your life when you change it, because inside matters for you to do what you want. Inside matters. Nipe dakika 5 mtu wa Mungu. I'm not taking long. I'm not taking long. Sijui ni nani ambaye baba alitaka leo tuongee na yeye. Moyo wako unaweza ukafunga vitu za Mungu mingi kwa maisha yako. Moyo wako unaweza ukakufungia vitu vingi ambavyo Mungu anataka kufanya na wewe. Wagonjwa usijali, nitaomba na wewe baada ya kumaliza ibada. I'm sorry pastor for keep picking part of your time. I'm very sorry. Lakini naomba tu kwa ruhusa ya Mungu na ruhusa yenu ni deal na huyu mtu tu ambaye moyo wake ndani umeumia. Peace haitoki kwingine, it's only from the Lord. Amani haitoki kwingine. Haitoki kwingine amani. Na amani ni roho, si hisia. Si hisia. Amani si hisia, si feeling, is a spirit. Is a spirit. Utaencounter kitu hujawahi encounter. One, Mungu atakupa peace zaidi yako, zaidi ya mawazo yako. Number 2, Mungu atakupa wepesi, maana hiyo kitu ulikuwa umebeba is too heavy for you. Huwezi ibeba. Kizazi hatujilipishiangi, huwa tunamruhusu Mungu analipisha kizazi. Kizazi kinalipwa na Mungu. Wale ambao unajilipishia kizazi, Mungu atakaa mbali sana na wewe. Naomba utulie kidogo, wale ambao mna haraka. Pole, I'm sorry if I've offended you. Kwetu tunaendanga mpaka hata saa 12. Pole. Mungu ni wa rehema my brother. Mungu ni wa rehema my sister. Kile ambacho anatamani sana kwako, akasema mwanangu, nipe moyo wako. Simple thing. Unaweza ukawa umepigana sana na vitu ambazo uelewangi, mbona napiga hii kitu na isongi? Kwa sababu condition ya moyo wako ndio umekuwa na attack. Basi Mungu anatamani baada ya ibada hii The greatest door Mungu atakupa ni mlango wa kutenda wema. Do it. Mahali utaweza, do it. Mungu hajawahi fanya kitu na mtu kwa sababu ana uwezo. Anafanyanga na wewe kwa sababu hauna uwezo, ili akupe uwezo wa kufanya sana. Baba, asante, neno lako limekwisha kutoka na halijawahi kurudia bure. Katikati ya umati wa maelfu ya watu kanisani na hata katika platform ya mtumishi wako ambayo watu wengi wanafuata programu hii, neno lako limekwisha kutoka. Kama vile ambavyo ulivyomtuma Musa akaenda kwenye hema ya kukutania, ndivyo Yesu kwa mamlaka na ruhusa ya mtumishi wako nikafika katika nyumba ambayo anahudumu. Nimelipanda neno lako. Katikati ya wao kuna jeshi limetoka. Lord, I pray you are full of mercy. You are full of mercy. You are God of another opportunity. Kuna mama amelia na moyo wake ulikuwa na bitterness. Kuna mzee amesumbuka na ndani kulikuwa na shida. God, I pray another chance. In the mighty name of Jesus, I arrest every spirit of bitterness, every spirit of hardness, roho ya uzito in the spirit, in the body, in the mind. I command you by the power of the Holy Ghost, come out of the body in the mighty name of Jesus. I paralyze your authorities. Shh. Oh God, I command restoration. Another spirit, another dimension of your life. Maisha mapya katika jina la Yesu. Every burden in the spirit, I command it to come out. I command bitterness to come out. Every heaviness in the spirit, I paralyze your powers in the name of Jesus. Shh. My God, God is filling you afresh. He's filling your spirit again. He's restoring your peace again. Your joy once more. Your favor once more. Oh, thank you, Holy Spirit. Rudia maombi haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda.
Ninakupenda.
Nisamehe dhambi na makosa.
Nisamehe dhambi na makosa.
Kutoka leo sitaki kubeba uchungu.
Kutoka leo sitaki kubeba uchungu tena.
Kuanzia leo, e Bwana, ninarudi katika akili zangu zilizo
Kuanzia leo, e Bwana, ninarudi akili zilizo
za kufanya kazi yako kwa bidii, kwa jina la Yesu. Shetani, tumeachana. Sema amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, I want to thank you for these ladies. I want to thank you for these men. I cover them with the blood of Jesus Christ, and by the authority you have given to me, I arrest every stronghold, every demonic force in the name of Jesus, by the power of the Holy Spirit. Makwazo, roho ya makwazo, I command you in the mighty name of Jesus. Oh God, I release a transfer in the spirit. Pain, go in the mighty name of Jesus. Every difficulty in the spirit, I command you, you have no power in the children of God, in the power, oh, by the authority of God. Ninaondoa uzito uliokuwepo kwa anga katika jina la Yesu Kristo. Kila utawala na upinzani, fight on you in the mighty name of Jesus. Oh, I command every pain hiyo shetani aliitumia dhambi kama mlangoni kupiga maisha yako, I cancel the power in the mighty name of the Lord Jesus. Oh my God, I break every bondage and every power in the mighty name of the Lord Jesus. Ninaondoa uzito kwa anga zenu, ninaondoa pain in the spirit, ninaondoa pain kwenye anga, ninaondoa pain. Rapapa, I command you by the power of the Holy Ghost, you have no power. Go down in the name of Jesus. Oh, I break every bondage. Oh my God, no more pain in the spirit. It's over. It's over. No more tears. Hakuna machozi tena.
I cancel every power. Shh. My sister, ama anga hiyo. Ama anga hiyo ya kulia, toka huko. Toka kwenye mateso, toka, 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 toka. Kimbia, toka hapo. Toka anga hiyo. I command a shift in the spirit in the mighty name of the Lord Jesus. Oh, I bless you. I bless you. I bless you. Shh. Na kuondolea ukavu kwenye anga. Naondoa ukiwa kwenye spirit. Now I change from inside. Receive new life. New life. New life. New life. In Jesus' name. Oh, pokeeni amani ya Kristo. It's over, my sister. Hiyo imekulilisha miaka mingi, imeisha. It's over, it's cancelled. It's no longer there. Mungu amesikia kilio cha moyo wako. Basi pokea upenyo. Mwezi huu ufanyike mwepesi kuliko miezi mingine. Ufanyike mwepesi. Oh, ufanyike mwepesi. Mkutane na wepesi wa Kristo. Ukutane na wepesi wa Kristo. Ukutane na wepesi wa Kristo. Ulivyolia imetosha mama. Imetosha. It's over. It's over. It's over. Huo mzigo mzito umeondoka. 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 Out. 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 Receive peace. Receive peace. No more tears. I said you. Kai. It's over. It's over. It's over. Imeisha hiyo. Mungu akupe mwamko mpya, mwanzo mpya. In the name of Jesus. I speak blessing. Baba, naachilia shift ya kiroho si ya kawaida. Uzito uliokuwepo kwenye anga, kwa mamlaka Yesu amenipa, chini ya neema hii natoa ugumu. Wewe ulikuwa unakutana na ugumu kwa kila hali, mkono wa Baba ukusaidie, kusaidie, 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 kusaidie. I set you free. Mwekele huyu mkono pale. I set you free in Jesus name. Tumpe Yesu makofi mazuri. Tumpe Yesu. Unaweza keti dakika kidogo. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Father, by the grace na neema kubwa ambayo umeachilia katika nyumba hii ambayo umemwaminia mtumishi wako, naomba jeshi hili ambalo liko hapa lipate upenyo si wa kawaida, na kuhamisha katika anga uliopo, na kwa mamlaka Yesu amenipa, na kuingiza anga ya wepesi. Aya, hama sasa. Shh. Hama, hama, spirit yako ihame, roho yako ihame, ihame, ihame. Hama huko, hama huko my sister, hama huko my sister, hama huko, hama huko, hama huko, hama huko. And now by the authority of God, I set your spirits free in Jesus name. Tumpe Yesu makofi mazuri. Asante mtu wa Mungu. Nisikilize, nisikilize. Mtumishi wa Mungu yuko nje. Natamani kama naweza nikapata wana ambao ni ndugu kama mimi. Sawa, watutulia tu, mwache. Akikataa mwache, akikataa mwache. Kwa sababu ni refilling. Hiyo ni deliverance ambayo tofauti kidogo. God bless you. Unataka kunielezea nini? Angalia hapa. Shh. A shift. A shift. A shift in the spirit. Atoka basi. Hiyo ni umetextiwa na umeambiwa, I cancel that. In the name of Jesus.
Baba, katika jina la Yesu ninatoa roho ya makaburi, natoa roho ya uzito, ugumu. Basi nakubadilishia spirit, my daughter. Binti wa babangu, nakubadilishia spirit. Natoa roho ya makaburi. I set you free in Jesus name. Thank you so much. Nisikilize mtu wa Mungu. Nisikilize mtu wa Mungu. Baba yuko nje. Na wakati baba yuko nje, wana wanaweza kumsaidia. I've been one of the time outside. Na hakuna kitu kibaya kama ukose wana wanaweza kurespond. Naomba hivi, kama naweza nikapata, kama watu wanaweza tukasimama wakanipa 1000 each, watu wakanipa 500 each. Baba na mama wako nje, wanakula nini? Wanakunywa nini? Wanalala wapi? Ni majukumu yako na mimi tujue. Kama naweza pata tu kundi ambalo si kwa kukohas, washirika wangu wanajua I don't, we do it on a willing heart. Kama naweza pata wamama, wazee, wale ambao ndani yao wanaamini mimi Mungu amenibariki na ninaweza kabisa nikawa baraka kwa huyu mtu wa Mungu, niletee shilingi 1000 hapa.